بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo tunaanza mlango wa 40, babu birri alwalidaini wa silati alarham. Babu birri alwalidaini wa silati alarham. Huu ni mlango wa 40 kwenye Riyadhu Salihin min kalami sayyidil mursalin, mlango unaozungumzia kuwafanyia wema wazazi wawili ambao ni baba na mama, wa silati alarham, lakini vile vile kuunganisha kizazi. Sheikh ametanguliza baadhi ya aya zinazonasibiana na mlango huu. Qala Allahu Ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wama malakat aymanukum. Wa qala ta'ala: wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. وقال تعالى: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك. الآيات. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezikhitari al-Imam an-Nawawi akazitanguliza kwenye mlango huu. Tuanze na aya ya kwanza tupate tafsiri kwa ufupi. Qala Allahu Ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Aya iko katika suratu Nisa ya 36. Na aya hii tunairudia kwa mara ya pili. Mlango uliopita vile vile aya hii ilikuwepo. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe kwa chochote. Wabilwalidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, wafanyieni wema jamaa zenu wa karibu. Waliyatama, wafanyieni wema mayatima. Walmasakin, wafanyieni wema maskini. Waljari dhil qurba, wafanyieni wema majirani zenu wale na ukaribu nanyi. Waljari aljunubi, wafanyieni wema majirani wa mbali wasio na ukaribu nanyi kinasaba. Wasahibi biljambi, lakini vile vile mfanyieni wema mliyesuhubiana naye pembeni, tukaeleza ni yule unasafiri naye au mkeo. Wabni sabili, na mwananjia aliyekatikiwa na safari vile vile afanyiwe wema. Wama malakat aymanukum, lakini pia wafanyieni wema wale mliowamiliki kwa mikono yenu ya kulia, kwa maana watumwa wenu au vijakazi vyenu. Ashahidu fil aya wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Aya hii imetaja vile vile kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wawili pamoja na jamaa wa karibu. Ndio maana shekhe akaiweka hapa. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi tasaaluna bihi wal arhama, mcheni Allah ambaye mnaombana kwake, nani na kuomba kwa Allah au na kuomba kwa ajili ya Allah na kutaka ufanye hiki kwa ajili ya Allah. Wal arhama, na vizazi vile vile. Yani ilikuwa ni kawaida ya Waarabu, labda mtu akitaka kuonyesha kwamba yuko serious kwenye jambo anatumia hii lugha na kuomba kwa haki ya kizazi, ufanye 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kama ambavyo kizazi mnakitumia vile vile haki zake mzitekeleze. Hii ndiyo maana ya aya wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Waqala ta'ala walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao wanaunganisha vile vilivyoamrishwa na Allah viunganishwe. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale wanaounganisha vile vilivyoamrishwa na Allah viunganishwe. Na katika vilivyoamrishwa na Allah kuunganishwa ni pamoja na vizazi, udugu. Kwa hiyo waja wema vile vile wanajali udugu na nasaba iliyopo baina yao. Waqala ta'ala, na Allah anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amehukumu Mola wako, ameamrisha Mola wako kuwa msimwabudu isipokuwa yeye tu. Wabilwalidaini ihsana, lakini vile vile amewajibisha muwafanyie wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, akifikia uzeeni mmoja wao au wote wawili unao, fala taqul lahuma uffin, usithubutu kumwambia mmoja wao au wote wawili a. Uffin maanahu a, neno linaloonyesha kwamba umechukizwa na kitu fulani. Babako amekuita au mamako au amekuagiza kitu fulani, ukaonyesha kukereka, ukatamka neno ambalo linaonyesha kuwa umeudhika, iwe ni a au mfano wake, hilo neno pia halifai kutamkwa. Fala taqul lahuma uffin, usiwaambie a, kuonyesha umekasirishwa au umeudhiwa na kile walichokwambia. Waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, unachotakiwa kusema ni kuwaombea rahma kwa Allah azza wa jalla, kusema ewe Allah warahamu wazazi wangu wawili kama walivyonilea nikiwa mdogo. Waqala ta'ala, na Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ay husna, tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili. Kwa nini? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake alibeba mimba yake kwa shida juu ya shida, kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amaini, na kumnyonyesha mpaka kumwachisha ni ndani ya miaka 2. Anishkur li wali walidaika, maelekezo ni kwamba tumemuhusia mwanadamu anishukuru mimi, kwa maana amshukuru Allah, wali walidaika, lakini vile vile washukuru wazazi wako kwa kuwafanyia wema, ihsani na utu kwa ujumla. Hizi ni baadhi ya aya ambazo shekhe amezitaja, tumefasiri kwa ufupi, lakini zote zina mnasaba na mlango. Ima zinahusia kuwafanyia wema wazazi wawili, na kama si hapo basi zinahusia mtu kuwajali nduguze wale ambao wanaungana katika kizazi. Wa fil babi ahadith, na kwenye mlango huu kuna hadithi kadhaa. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayu al-amali ahabbu ila Allah ta'ala qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ay qala birru al-walidayn qultu thumma ay qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Mawaqiti as-Salah, babu fadli as-salati liwaqtiha, hadithi nambari 5200 au hadithi nambari 527 afwan. Na amepokea Imam Muslim kwenye kitabu Al-Iman, babu bayani kauni al-imani billahi ta'ala afdalul a'mal, hadithi nambari 85. Ndio hadithi ya kwanza ambayo shekhe ameanza nayo kwenye mlango huu. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema Sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nilimuuliza mtume wa Allah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ayul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba kanu yasaluna mithla hadhihi al-as'ila liya'malu, masahaba walikuwa wanauliza mfano wa maswali haya ili kile watakachojibiwa wakifanyie kazi. Haikuwa mujarradu tahsil al-ilmi, halikuwa lengo lao kujua tu, bali lengo lao ilikuwa ni kujua ili waweze kufanya kile walichokijua. Ayul amali ahabbu ila Allah ta'ala, ni amali gani inayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala?
Qala, akasema alayhi salatu wassalam, as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali kwa muda. Taban hii ni swala ya faradhi, na majibu haya yanakwenda kunasibiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala fi al-hadith al-qudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na mja hatafanya kheri ambayo naipenda zaidi kushinda ile niliyomfaradhishia kuifanya. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa akataja ibada ya faradhi, bali zaidi ya hapo kaitanguliza ibada ya as-salah, sababu sala min ashrafi at-ta'at wa ajalli al-qurbat. Ndio maana ibada ya sala yani haimwachi mtu awe atakavyokuwa, madamu ana akili yake timamu, basi anatakiwa asali. Akiwa mkazi anasali, msafiri anasali, mzima anasali, mgonjwa anasali, fi kulli al-ahwali yusalli. Akiweza kusimama wima khairi, asipoweza anakaa, asipoweza analala, wa hakadha. As-salatu ala waqtiha, katika amali zinazopendwa na Allah subhana ni kuswali swala kwa wakati wake. Limadha? Lianna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni faradhi iliyowekewa wakati. Ndio maana wanaochelewesha swala nje ya muda nao pia wamepewa onyo kali, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wameghafilika, yani hawaendi kwa muda, wanachelewesha. Fahaulai yaqauna fi khata'in adhim. As-salatu ala waqtiha, amali inayopendwa zaidi na Allah azza wa jalla ni kuswali kwa muda. Qultu thumma ay, nikasema kisha baada ya swala ni amali gani inayofuata? Qala birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Ametanguliza haki ya Allah alipoulizwa cha pili, ikaja haki ya wazazi wawili kama ilivyokuja kwenye aya waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, at-tauhid, wa bil walidaini ihsana, birrul walidain. Kwa hiyo hata kwenye majibu ya Mtume ametaja awalan amali ambayo mja anaifanya kwa ajili ya Allah, alafu baada ya hapo akarudishwa mja katika kuwafanyia khairi wazazi wake wawili. Qultu thumma ay, nikasema kisha ni amali gani baada ya birrul walidaini? Qala aljihadu fi sabilillah, ni kupigana katika njia ya Allah. Yani hata jihadi fi sabilillah haitangulii birrul walidaini, kinachotangulia ni birrul walidaini, kisha baada dhalika aljihadu fi sabilillah. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuna masahaba walitaka kutoka naye kwenda vitani, akawauliza mna wazazi? Wakasema ndio. Akawaambia baadhi, rudini mkaishi kwa wema na wazazi wenu, na hiyo ndiyo jihadi yenu. Kuonyesha kwamba makanatu birrul walidaini makana alia, yani nafasi ya kuwafanyia wema wazazi wawili ni nafasi ya juu mno. Kuna kheri mtu unaweza ukazifanya ile hali unawakera wazazi wako, ikawa ni sababu ya hizo kheri pia kupukutika. Kwa hiyo tung'ang'anie katika kuwatendea wema wazazi wawili, kwa yule ambaye wote wako hai ni fursa, tofauti na yule ambaye wote wameshakufa. Hata kama wamekufa bado kuna milango ya kheri unaweza ukafanya ukahesabika kuwa uko katika birrul walidain, lakini wanapokuwa hai fursa ndiyo inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hadithi hii ashahid inahimiza katika yale inayotuhimiza ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yajzi waladun walida illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayatiqahu. Rawahu Muslimun. Hadithi amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Itq, babu fadli itqi al-waladi, hadithi nambari 1510. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu ndiye anayesimulia hadithi hii, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, swala na salamu zimfikie. La yajzi waladun walida, mtoto hawezi kuilipa ihsani aliyofanyiwa na mzaziwe. La yajzi waladun walida, mtoto hawezi kulipa ihsan na wema aliyofanyiwa na wazazi Wake. Illa an yajidahu mamluka, isipokuwa katika kheri kubwa ambayo mtoto anaweza akaifanya ni amkute mzaziwe ni mtumwa, fayashtariyahu, amnunue, fayatiqahu, kisha amwache huru. Kidogo hapa inaonekana amefanya jambo kubwa. Pamoja na hivyo, haitofika wakati mtoto afanye wema ionekane kama vile ameshamlipa baba yake au mama yake, sasa anaweza kumkataa baba au mama. Hapana. Yani hii inaonyesha kwamba nafasi ya wazazi, baba na mama, ni nafasi kubwa sana. Hakuna ihsani ambayo unaweza ukaifanya ili useme kwamba hapa nishamalizana na baba, hapa nimeshamalizana na mama. Labda umkute baba yako au mama yako ni mtumwa, umnunue alafu umwache huru. La yajzi waladun walida illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayatiqahu. Yani tunaishi akhiru zaman, baadhi ya yale ambayo yameelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani watu wanakwenda nayo kinyume maksudi, na ni kama vile anayoanza kutokea katika mlango huu wa watoto na wazazi wao ni alama katika alama za kiyama. Sababu katika yale aliyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, antarida al-amatu rabbataha, ni kijakazi amzae bwana wake. Baadhi ya wanachuoni wamefasiri kwamba itafika wakati yakthuru al-uquq, yani watoto watakuwa hawana adabu kwa wazazi wao. Jana nilikuwa naangalia habari fulani, sijui ni sahihi, Allahu aalam, nafikiri maeneo ya Kigoma huko kuna bwana mdogo kamshtaki baba yake, ni Muislamu, jina linasoma kuwa ni Muislamu. Kamshtaki baba yake, ataka nini? Anataka apewe mali yake ya mirathi. Baba bado yuko hai, lakini kijana anataka apewe fungu lake la kurithi. Mzee sijui ana heka 20 ya nini zile zinazolimwa Kigoma kwa ajili ya mafuta, inaitwaje? Chikichi, eh? Nafikiri na vitu vingine. Kwa hiyo kijana kafungua shtaka, anataka apewe fungu lake. Kwa nini na mzee bado yuko hai? Anasema mama yake mzazi amekufa huyo kijana ambaye ni mke wa huyo mzee wake. Sasa mzee kaoa mke mwingine. Sasa kijana anasema mimi nashangaa, mimi nina haki zaidi kuliko huyu mamdogo, lakini mpaka sasa anaendelea kunufaika na mali za mzee, ni mamdogo, sio mama mzazi. Kwa hiyo mimi nahisi nikiendelea hivi inaweza ikafika wakati hizi mali zikaisha, ile hali sijapata kitu. Kwa hiyo madamu mamangu ashakufa, nipewe fungu langu kabisa. Na kijana mkubwa, yani sio mtoto mdogo, labda anasoma tahfidhi, anahitajia ada, duda kubwa linaweza likafanya maisha likajitegemea. Sasa imefika namna hii, yani mtoto anadai haki ya mirathi kabla mzee hajafa. Hii ni hatari kubwa. Na mzee kweli kachukuliwa akapelekwa mahakamani, kesi inasikilizwa maskini. Hadha aidan min al-uquq. Sababu mzee hata kama kaoa mke mwingine ni mke wake, na mali pia ni mali yake, ana haki ya kutumia yeye, lakini vile vile ana haki ya kumpa mke wake kama mke wake. Sasa watoto wa zama hizi jinsi walivyokuwa na roho mbaya, yani mtoto pia anakereka baba yake kuoa. Kwa baba inakuwaje unaoa bana na hizi mali? Baba ni maisha yake, na wewe tafuta zako uoe. Qala wa anhu aidan radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Al-yawma nakhtimu bihadha al-hadith. Leo tunakhitimisha na hadithi hii, tusirefushe sana. Alhadithu muttafaqun alayhi, amepokea Imam al-Bukhari kwa nambari 618 na Imam Muslim kwa nambari 47. Wa anhu, na kutoka kwa Abu Huraira vile vile radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, ni kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, aunganishe kizazi chake. Hadha huwa shahid min alhadith, falyasil Rahimahu, aunganishe kizazi chake. Na silatu rahim hapa wanazungumziwa wale ambao una mahusiano nao kina saba, kama wanavyosema Waswahili. Hawa nao vile vile unatakiwa uwajali, kaka zako, ammi zako, shangazi zako, wajomba zako na wengine. Na tunapozungumzia silatu rahim, yani kila mmoja ana nafasi yake katika kuunganisha kizazi. Inawezekana kwa mawasiliano tu inatosha, kwa kusalimiana inatosha, kwa kutembeleana inatosha, kushirikiana kwenye furaha zenu, lakini vile vile huzuni zenu inatosha. Lakini mwingine kama Allah kamjaalia nafasi zaidi, ndugu anamtazama upande wa kipato, naye pia achangamke kwa upande huo. Na siku zote wa karibu ndio wanatangulizwa zaidi kuliko mbali. Na tunapozungumzia silatul rahim, tutambue kwamba wazazi pia wanaingia, bali wao ndo wanasimama nafasi ya juu katika silatul rahim, katika wale ambao wanatakiwa uwajali zaidi na zaidi. Number 1 ni wazazi wako, alafu wengine wanafuata baada ya hapo. Kuna wale ambao wako mbali na ndugu zao au wazazi wao, si vyema pia ukapita muda mrefu bila ya kufanya nao mawasiliano. Inawezekana ikawa ni ngumu kwenda kuwatembelea rejareja, lakini tunaishi katika zama ambazo ni sahali watu kuwasiliana. Mpigie simu babako, mpigie simu mama yako, wapigie simu ndugu zako, uwajulie hali. Inawezekana huna cha kuwapa, lakini vocha ya 500 kuwapigia simu na kuwajulia hali unayo. Kwa hiyo tumia fursa hiyo uwajulie hali ndugu zako, na itakuwa hiki kipengele cha silatul rahim umekifanyia kazi. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, azungumze maneno yenye kheri, maneno mazuri. Kama hana hayo maneno basi anyamaze. Hadithi inatuelekeza mambo matatu. Kwanza, kumkirimu mgeni, na hii ni katika adabu za Kiislamu, na tumeshaashiria baadhi ya yale mambo ya kuzingatiwa katika hili. Lakini jambo la pili, hadithi inatuhusia tuwajali ndugu zetu kwa kuunganisha kizazi chetu. Jambo la tatu, hadithi inatuelekeza tuchambue maneno ya kusema yawe ni ya kheri, imma fi dunya au fil akhirah, na kama hayo hayapo basi tunyamaze, kwa kuwa kunyamaza pia ni kheri. Alyawma naktafi bihadha alqadr. Kesho insha Allah taala tutaanza kwenye hadithi ya 4. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.